Got stranded?
My name is Ernesto Salazar. Then we are from Philippines.
You're from which country? Mm.
Then we go here to Kenya last December 9 until now. Our problem is all about our salary.
Our problem, the salary.
Then no water in our ship, no supplies, even our belongings like the medicines. Our agency doesn't don't care about us. They leave us.
Which agency is it registered?
Philippians.
Philippines agency.
Yes, ma'am. Philippines agency.
Okay, the ship where you are working.
We are working in the MV Liang Pongzai.
MB Lamkonsai.
Yes, and our broker is Rich Ken Marine.
Okay, Rich Ken Marine. How many of you?
We are 11.
Mm.
We are 11 Filipinos.
Okay, what happened to your ship? It.
Oh, we don't know if what is the status of our ship because our captain or the caretaker of that ship always said that our ship will not go sailing to Malaysia.
Mm. So you were supposed to come to Kenya, then go to Malaysia.
Yes.
And have you been stranded in any way, like in form of salaries? Have you been paid food? Have you?
No, we don't pay. The agency doesn't pay.
The food is okay.
Hmm?
The food it's okay, but the salary is not okay
Mm. Why? Why do you say the salary is not okay?
because the contract in I but because our contract we sign is every 2 months the agency will give the salary on board salary, but after that 2 months we do not get our salary until now.
On board salary until now.
And have you tried contacting them to see why they have not given?
Yes, we always contact our agency, then ask for cash advance. Then our agency said that it's not all cash advance. He give us for our credit, not in our salary.
Mm. And what does your ship do? Does it carry cargo? Is it a fishing ship or?
No, our ship is a fish carrier or cargo.
Fishing,
So sorry?
Fish carrier.
fish carrier. Where this in fishing
So it carries fish.
This is no, hindi cargo kasi fish carrier, eh. Fish carrier.
Mm.
Supply vessel.
You supply?
Supply vessel.
Oh, oh, okay.
supply.
Maybe you have anything to add in regards?
Yes. The same for Salazar. Last I suffer the water and the diesel. Ano ba ngayon? December,
June, July, April.
April. April. We are suffering the diesel and water.
Mm.
I request the our agency to Philippines that, ma'am, I please tell, we have no water here, water and diesel.
Chief engineer.
How can I cook and how can I take a bath? And especially we will drink to water tank to the vessel. We did not know we have no mineral. Mineral. So it's okay. It's okay because the Filipinos, we have a brave, brave heart and also the patience. And also we will sacrifice so that we can reach the goal. It's okay, but now only all I want is our salary. But we did not know the situation we all keep. We did not know the situation.
So has let me ask, has your agency agreed to take you back to Philippines?
Yeah.
When are you going back to Philippines?
Monday.
Monday.
Yeah, because we are already ticket.
And did you try contacting the Filipino embassy in Kenya when you were here?
No.
Huh?
How many days you stayed without water? How many days you stayed without water?
Anong buwan tayo naka 1 month?
Almost 1 month. 1 month.
Ah.
Sometimes if no water, we have a rain. We will save the rain
Rainwater to drink.
Mm.
so that we can cook.
Mm.
Then drink.
Why is your ship still docked over there?
There has no water. Huh?
The ship that the vessel that brought you to Kenya, is it still docked over there?
No,
No, no, no.
Where is that did it go?
Because I do not know what is the problem with that vessel, ma'am, kasi the caretaker will tell, but I don't know what is the case that I don't know that.
Oh, so the ship has a case. Yeah.
we don't know.
Maybe I do not, we do not know.
Mm. Mm.
Are you sure that you're going back to your country on Monday?
We are not sure, ma'am, because salary,
If our already our salary to hold, we will go home. But sir, Inspector for ITF, he said that you cannot go home if your salary is not already to your hand.
full salary,
Before you go home, your salary is okay, full paid.
So, and what means will you use to go back home? Will you go back via water or will you take a flight or what means?
flight,
Like
Oh,
How much is the salary?
$350.
$350.
oh.
Wana shida ya mishahara, shida ya katika makubaliano kati yao na waajiri wao. Na tulipata habari za hao mabaharia ambao walikuwa na shida, wamekaa miezi 9 bila mshahara na bila provisions kama za chakula na maji. Na tulipopata hiyo habari ilikuwa tayari imechelewa. For 9 months wamekuwa wako pale, wamekatazwa kutoka nje, wamepitia hali ngumu. So tulipo intervene tukapata kwamba walikuwa wameenda kwa migration ili kwamba waweze kurudishwa nyumbani. Lakini kulikuwa kuna mipango yote ambayo imewekwa ya kuona kwamba mishahara yao imelipwa. Sasa tukawachukua, tukawaleta hapa na tukawa tunawasaidia katika hizo provisions za chakula na maji ya kunywa na kuwashauri, na tukaweza kuongea na mwenye meli pamoja na yule mwajiri ambao ni agent wao alio wa recruit, the manning agent, na tukakubaliana kwamba kutakuwa na makubaliano ya jinsi mishahara yao itakavyolipwa. Walikuwa tume email leo kama commitment ambao bado tunasubiri, haijafika kufikia sasa. Lakini kwa sasa tunaendelea kuwashughulikia, tunaendelea kuwasaidia kwa mambo yanayohitaji, mambo ya chakula na kila kitu.
Mm. Kwa hivyo chakula kila siku wanakuja wanakula hapa.
Chakula kila siku wanakuja, wanachukuliwa asubuhi kwa meli, wanaletwa hapa, tunapatia breakfast, tunapatia maji ya kunywa, lunch na everything.
Mhm. Mhm.
Yeah. Mpaka siku ile watakaoondoka.
Na mnatarajia kwamba wataondoka lini?
Wamepewa waondoke on Monday.
Mhm.
Wanatakana waondoke Monday, lakini kabla hawajaondoka tunatakana tuone kwamba kuna mkataba mzuri kati ya mwajiri na wao juu ya mishahara yao ambayo haijalipwa.
Mm. Na tuje katika hizi visa vya manake hatuelewi.
Yeah, kuna ile inaitwa MLO, Maritime Labor MLC, Maritime Labor Convention, ambao ndio imeweka sheria jinsi ambavyo mabaharia wanatakana watunzwe.
Mm.
Kuna mambo ya provision katika meli kama chakula, kuna mambo ya medical kama insurance, kuna mambo ya mishahara. Hizo provision zote zimewekwa. Na sisi kama Seafarer Center tunafanya kazi karibu sana na Kenya Maritime Authority ambao ndio ina regulate hizo meli. Wakati mmoja yapo hizo sheria zimevunjwa, kitu ambacho tunafanya kama tukishagundua hiyo kupitia kwa njia zetu za kufanya ship visiting kila siku, tunaarifu Kenya Maritime Authority na tunaarifu pia ITF inspector, ambaye ITF maana yake ni International Transport Federation, ambaye yuko katikati, kwa naye pamoja, tunaenda inakuwa arrested, na ikisha kuwa arrested ile meli tunatafuta njia ya kutatua ile shida, aidha kati ya mwajiri na wale mabaharia, tuwe na mkataba ambao inaonyesha wale mabaharia watalipwa namna gani. Na tukiona yule mtu hawezi kuaminika, ile meli inakuwa arrested mpaka siku ile wale mabaharia watakapolipwa.
Kwa hivyo hiyo meli manake inasemekana kwamba meli haiwezi kuwa ama wenye meli haiwezi wakakuwa prosecuted nchini Kenya kama hiyo meli imekuwa registered labda nchi nyingine. Hiyo ni ukweli ama si ukweli?
Hapana, si ukweli. Kile kinafanya meli ikishakuwa arrested, kama ni Kenya Maritime Authority wako na hiyo power ya kuarrest. Wakisha arrest ile meli, wakifunga hapa, haiwezi kuondoka mpaka itimize zile masharti ambazo zinatakikana. Na huwa wanaweza kuandikia ile nchi ambayo imekuwa registered, na wanafanya kazi pamoja, maana ile nchi imekuwa registered kuna hiyo masharti ambayo imewekwa. Ikivunja hiyo masharti, basi pia imeenda kinyume na ile flag, state flag ambayo inaweza kupokonywa hata hiyo registration. So huwa Kenya Maritime Authority wana uwezo wa ku make sure kwamba rights zote za seafarers zimeweza kutimizwa.
Inasemekana kwamba meli nyingi ambazo zimekuwa registered katika nchi za Panama, Monrovia na pia ama ni
Tumekuwa na cases nyingi sana za mabaharia ambao wamekuwa wakidhulumiwa, hasa kwa mambo ya mishahara na kwa mambo ya zile basic ni ambazo zimewekwa na MLC. Lakini sisi kama nchi ya Kenya tuko na uwezo wa kuweza kuona wakifika katika nchi yetu, maana sisi tuko na zile sheria, tunahakikisha kwamba Mambo yale imetimia.
Kwa nani?
Wakidhulumiwa katika deep sea, tuko na organization kama ITF, International Transport Federation, ambao wanaweza kufuatilizia. Tuko na pia KMA, inategemea meli iko wapi na zile nchi zingine mahali wako. Kuna kama ITF wako kila mahali, ukienda katika kila nchi wako na inspectors. So vile wanatakana kufanya ni wao wana hizo contact, wanaweza tuma report London either through email or through Facebook ama chochote kile. Na akishapata ile ujumbe London office ama wherever ambaye amepata ile ujumbe, atafanya bidii kuona kwamba ule ujumbe umecirculate katika nearest port ambao wanaenda kunini, na meli ikifika pale itakuwa arrested.
Na hiyo meli ambayo ime nini inafanya kazi gani? Ni ya kubebea mizigo?
Hii meli ni ya fishing, ni fishing vessel.
Kwa hivyo ilikuwa inakuja kufish hapa nchini Kenya.
Yeah, imekuwa fish, imekuwa ni kama storage. Kuna zile meli ndogo zina fish na ile nayo ina store ambayo inangoja ikijaa ndio inaweza kupeleka.
Na je, kumekuwa na kesi za Wakenya ambao wameweza kuwa mistreated kama vile hao?
Yeah, tuko nao wengi, tuko na wengine walikuwa mistreated Madagascar, bado kesi yao tuna handle mpaka sasa bado hatuja conclude, na kuna wengine wengi ambao bado wamepitia changamoto kama zile. Kuna wengine walikuwa Dar es Salaam wakakuwa arrested, wakafungwa kule for 2 years bila makosa, baadaye wakaachiliwa. Sasa tunafuatilizia waweze kupewa ile fidia.
The dead man without next of kin, to perpetuate his name, and was the name the father of David father Jesse. Naomi had a kinsman on her husband side, well-to-do and of Elimelech clan. His name was Boaz. To the part of the field which belonged to Boaz of Elimelech clan. Boaz said to Ruth, "Listen, my daughter, and understand that not and drink what the servants have drawn." She fell on her face, falling to the ground, and she said to him, "How have I so earned your favor that you took notice of me, even though I am a foreigner?" And Boaz answered her, "I have been told all you have done for your mother-in-law since your husband death, and how you left your own father and mother and the conceived and she bore a son, and the woman be blessed. The man who fears the Lord. Oh, blessed are those fear the Lord and walk in his way. By the labor of your hands you shall eat, you will be happy and prosper. You're like a fruitful vine in the heart of your house.